Umezungumzia suala la kuwa kwanza kwenye ule muda wa kufahamiana, inaweza ikawa ni miezi 3, inaweza ikawa hata miezi 6 au mwaka. Wengine lakini huwa wanasema ukikaa sana kwenye uchumba pia inakuwaga sio nzuri sana, yani inaweza ikapelekea kwamba hata msioane, au wengine ndio ile mkishaingia kwenye ndoa mnakuwa mmeshazoeana.
Kuna mwandishi maarufu sana Marekani aliwahi kusema, "A relationship is not tested or measured by how long it has survived, but how happy you are in that relationship." Kwamba mahusiano mengi hatuyadefine kwamba tumekaa muda gani, lakini kuna furaha kiasi gani kwenye mahusiano. Unajua hii concept ya kusema nimekaa na mtu miaka 10, lakini hiyo miaka 10 how happy were you kwenye hayo mahusiano? So mahusiano yoyote ile ama ndoa yoyote ile haipimwi kwa kigezo cha muda, lakini una furaha kiasi gani unapokuwa kwenye hayo mahusiano, unapokuwa na huyo mtu. Sasa kiafrika Afrika kidogo swala la muda ndilo linaangaliwa sana kuliko hivi vitu vingine, na currently sio kwa utafiti ambao ni rasmi, watu wengi wanaingia kwenye mahusiano na watu wawili ambao hawafahamu. Yes, kwa sababu Tira nakutana na wewe just because you look cute na nini na nini, napenda looks, kumbe sijui behind your looks kuna tunaita kuna jini au kuna shetani moja hivi ambalo mimi natakiwa nijue kama naweza kulihandle ama siwezi kulihandle kwa kila mtu. Sasa kuto kufahamiana nayo ni sababu kubwa sana kwa nini mambo siku hizi hayaendi. Bwana Sigmund Freud, huyu ni mwanasaikolojia mmoja kubwa sana, aliwahi kusema kama umewahi kukutana na mtu ambaye anaonekana kama ni malaika, an angel, ndani yake ana shetani ambaye huwezi kumhandle.
Ah.
Yes. Kwa hiyo you should go for that shetani ili uweze ku come out na vitu ambavyo sasa vinaweza kufanya ukaona kwamba huyu mtu naweza kuvumiliana naye ama siwezi kuvumiliana naye, kuliko yale mambo ya nje ambayo mtu anakuonyesha.
Yani navuta picha, unajua yani ile unajua na mwenyewe mwanamke pigilia ma makeup yako full ma outing, yani unakaa baby namsubiri baby, alafu baadaye unakuja kushangaa yule mwanaume mbona alikuwa anatokaga na wasichana wa aina hii, amekuja kumuoa mwanamke kagundua kuna nini huku kwa huyu mwanamke.
Mimi nataka nitoe task ndogo kwako na kwa watazamaji. Jaribu kufuatilia katika ndoa 10 zilizofungwa mwaka huu unazozijua wewe. Alafu hakikisha huyo mwanaume aliyeoa unamfahamu, unafahamu historia yake. Angalia hizo mnazoziita peace alizokuwa anapita nazo na mke wake aliyeoa.
Haviendani mpaka unajiuliza.
Kwa hiyo ndio unajua sasa hivi ukisikiliza wanawake wengi wanasema hakuna waowaji, lakini ni reality ukiangalia wao ndio hawana qualities za kuolewa, kwa sababu kuna umri ambao inabidi ukifikia ubadilike. Psychologically huwa tunaamini kwamba kama umri hauwezi kukubadilisha, basi mazingira yatakubadilisha, lakini kwa gharama kubwa sana. Kuna umri utafika utahitaji kupunguza marafiki. Maana yake kisaikolojia unakuwa. Kama haupunguzi watu, hasa marafiki kwenye maisha yako, haukui. Kwa nini? Unatakiwa uanze kuwa selective, kwamba kulingana na mitazamo yangu mimi, malengo yangu mimi, mtu fulani nakwenda naye, mtu fulani siendi naye. Kuna umri ukifika, kuna mambo ambayo unaona kabisa haya moja kwa moja hayanifevi mimi, lakini pia hayanifevi mtazamo kwa watu wengine kwenye jamii, kupati sijui nini. Sasa hivi wanawake wengi wanateswa na kitu kinaitwa FMS.
F M S.
FMS, Fashion, Money and Sex. Yaani huwa wanahisi kama umri waliopo unawafavor wao kufollow kwenye fashion, kupenda pesa hizo no matter unazipata vipi, na hiyo sex, sababu sio wanaweza mibinuko mingi, viungo vinaruhusu. Lakini ikifika kwenye umri fulani ambapo fashion haikudefine tena, pesa sio source of your happiness, sex hauenjoy au hata hai make sense, kwa sababu unakwenda kukutana na watu ambao hauna ile emotions na wao, you are not emotionally connected.
Ehe.
Ndipo hapo mtu anaanza kuona kama alichelewa, lakini kumbe umri ulikuchelewesha, ulitakiwa kuacha hivyo vitu labda miaka 2 au 3 nyuma. Ina maana ungeacha hivyo, kuna mtu angekuspot, kuna mtu angefanya yanayoweza kufanyika, akakufanya ukawa mke. Tira, kuna kitu ambacho wanawake wengi inabidi mkifahamu.
Mimi nikishaona na zile qualities za kuwa mke, sio kwamba ninakuwa sure 100% utakuwa wife material forever, lakini ukija nazo, mimi kazi yangu ni kuzimaintain kama mwanaume, ziendelee kuwepo ili tuendelee kusustain kuwepo. Lakini imagine na kuoa hauna qualities za mke, alafu mimi nataka kukuwekea wewe, ina maana wewe utaona kama nakusumbua. Na ndio maana psychologically tunaamini kwamba ukimkataza mtu kuhusu jambo fulani ambalo wewe hupendezwi nalo, badala ya kuacha hilo jambo anakuchukia wewe, kwa sababu huwa anaona kama humwelewi au unaingilia uhuru wa maisha yake.
The XO.